Hili kanisa unaweza ukafikiri kwamba tumeomba injinia kutoka Amerika au mahali fulani huko Ujerumani. Huyu Mjerumani mwenyewe ndio huyu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia zawadi ya uhai na kuweza kuidhimisha siku ya leo ambayo tumekuja kufungua kanisa letu. Kubwa kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa zawadi ya uhai pia kwa kujenga kanisa na kutabarukiwa. Tumezoea kwenye ujenzi tunajenga tunaishia kubariki, lakini nimejenga kanisa na limetabarukiwa. Naomba tumpe Mungu sifa na utukufu. Kwa kuwa basi ndugu provinsiali amenipa nafasi kidogo ya kuzungumza na nyie, ningependa pia kuchukua nafasi hii kumshukuru Baba Provinsiali kwa kuniamini mimi kwamba nitaweza kuifanya hii kazi ya kujenga hekalu la Bwana. Kwa hiyo basi naomba nitumie nafasi hii kushukuru ndugu wote wa Kapuchini wakiongozwa na Baba Provinsiali kwa kuniamini na kunipa kazi hii ya kuandaa michoro ya kanisa hili mpaka kujenga mpaka hapa tulipofika. Naomba tumpe Mungu sifa na utukufu. Ningependa pia kutumia wasaa huu kuzungumza kidogo kuhusu muundo wa kanisa letu, angalau kwa sababu nimekuja ni mjenzi, basi tusikie kidogo mambo yanayohusu ujenzi. Muundo wa kanisa letu kama tunavyoliona lina vikanisa vidogo upande wa kushoto viwili na kulia viwili, ni kwa ajili, na ndio maana pia tumeweka sanamu ya Padre Pio pale kwa ajili ya kuabudu. Kwa hiyo huo ndio muundo wa kanisa pamoja na eneo la katikati ambalo ni kwa ajili ya waamini wa kawaida. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa hili pia upande wa nyuma lina basement au underground ambalo pia lina huduma kwa ajili ya mambo ya imani pia. Kwa hiyo watakaopata nafasi basi ya kutembelea wanaweza wakatembea taratibu wakaangalia jinsi ambavyo Mungu ametujalia sifa na utukufu. Tumsifu Yesu Kristo. Pia ningependa kuzungumza kidogo kuhusu muonekano wa kanisa letu jinsi mnavyoliona. Hatujatumia vitu vya gharama kubwa, tumetumia vitu vya kawaida ambavyo vinapatikana katika mazingira yetu ya Kitanzania. Kuna vitu vichache ambavyo tumeweza kuagiza kwa nchi za wenzetu, lakini pia vimesaidia kufikisha hii kazi ya Mungu iweze kufika hapa ilipofika. Lakini pia nilikuwa naomba kutumia nafasi hii kuwashukuru mafundi wote ambao walishikana na mimi bega kwa bega mpaka hapa nilipofika, mpaka hapa nilipofika. Nilikuwa naomba pia nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa kuwataja kulingana na makundi yao, jinsi walivyotia mkono wao katika jengo hili, kila mtu kwa utaalamu wake, kila mtu kwa kila ambacho Mungu amemjalia. Hawa wote wametoa vile ambavyo Mungu amewapa ili kuonyesha kwamba Mungu ni mkuu na hiki ndicho ambacho wao waliweza kujitolea kwa ajili ya Mungu. Naomba niwashukuru sana mafundi walioshiriki katika kazi za chuma. Kazi za chuma zinagawanyika katika makundi mawili, ikiwa ni wale waliokuwa wanasuka mambo ya nondo na wengine ambao walikuwa wanatengeneza madirisha yetu ambayo tunayaona. Pia ningeomba kuwashukuru sana mafundi wa uashi. Hawa wote walidili na mambo ya kujenga matofali, kupiga plasta, kupiga floor na mambo ambayo yanalingana na hayo. Wote mimi nawashukuru sana kwa kufanya nao kazi vizuri. Pia ningependa kuwashukuru mafundi waliojenga marumaru ambazo mnaziona chini. Wote nawashukuru wote waliotia mkono wao katika hekalu hili la Bwana, ninawashukuru sana. Pia mafundi ambao walishirikiana sisi katika kuweka ceiling board ambayo mnaiona hapa juu.
Jengo lote linapendeza vizuri. Naomba niwashukuru pia, nitumie nafasi hii kuwashukuru pia. Kuna mafundi wengine ambao wanatengeneza kingo huko nje kwa ajili ya kuzuia watu wasianguke, wanaopanda ambao wanaumwa, wanakamata, wanakuja na wheelchair na nini, waweze kufika vizuri, wasianguke, wamuombe Mungu katika hali ya usalama. Ninawashukuru pia. Pia ningependa kuwashukuru sana mafundi seremala wote walioshiriki kutufikisha hapa tulipofika. Hawa nawaweka katika makundi ya wale walioshiriki kwenye kujenga, kusuka zile mbao, kumwaga zege, kufumua, kuweka mirunda, wote ni mafundi seremala. Pia kuna hawa waliotengeneza mabenchi, meza hizi ambazo zimesimama hapa mbele yenu, zimependeza, zimefanya kanisa linaonekana linapendeza kabisa. Napenda niwashukuru sana, akiongozwa na ndugu Tobias, pamoja na ule mlango ambao mnauona pale, milango yote ni mtu mmoja, ni kazi ya mtu mmoja. Naomba tumpe Mungu sifa na utukufu kwa kuwajalia hawa vipaji hivi. Ningependa pia kuwashukuru sana mafundi walioshiriki katika mambo ya tehama pamoja na mifumo ya kamera na mifumo ya sauti, akiongozwa na ndugu Jioni, na sauti inasikika vizuri kabisa. Tumpe Mungu sifa na utukufu. Hawa wote wameshiriki kuifanya hii kazi ya Bwana iweze kwenda mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Pia nisiwasahau mafundi walioshiriki katika kuwezeka jengo hili mpaka hapa tulipo na kumaliza mazingira yote ya kuwezeka, hakuna changamoto yoyote. Namshukuru Mungu sana kwa kutujalia watu kama hawa ambao wanatusaidia kufanya kazi ya Mungu. Pia nisiwasahau mafundi wa vibarua wote walioshiriki kubeba tofali, kubeba jiwe, kusogeza hiki hapa, wote ndio walioleta matokeo tunayoyaona sasa. Nilikuwa naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana. Pia nisiwasahau wale ambao walishiriki katika kufanya usafi, kwa sababu jengo likamilika lazima likae katika hali ya mazingira ya kukaa. Kwa hiyo wametusaidia kufanya usafi wakiongozwa na mke wangu Glory Martini Shayo. Namshukuru Mungu namshukuru sana kwa kuniunga mkono katika kufika hapa tulipofika. Pia ningependa kuwashukuru pia kama alivyoshukuru Baba Provinsiali, mamlaka zote zilizotupa vibali pamoja na watu wa hali ya hewa, kwa sababu tumejenga maeneo ambayo pia ni njia ndege, kwa hiyo wakatupa miongozo mbalimbali kwa ajili ya kulinda mambo ya usalama wa anga. Kwa hiyo mimi nawashukuru pia. Tumsifu Yesu Kristo. Shukrani zote nyingine ambazo kwa waumini wote walioshiriki katika kunipa ushauri, kutusaidiana hapa na pale. Kuna watu walishiriki kwenye kuwalisha mafundi na nini, wote tunawapa sifa na utukufu kwa sababu walikuwa wanapambana kuhakikisha kazi ya Mungu inafika pale Mungu anapotaka ifike. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa naomba tuwapigie makofi wote. Shukrani za pekee pia nizirudishe tena kwa Baba Provinsiali kwa kuniamini. Ndugu wote wa Kapuchini wametembea na mimi bega kwa bega, tulikuwa tunaenda hatua kwa hatua. Wametoa mchango mkubwa sana kwenye ujenzi wa kanisa hili kupitia Baba Provinsiali, kwa mawazo, kwa kila kitu ambacho kilikuwa kinaenda hapa, tulikuwa tunaenda nao bega kwa bega. Wamenipa ushirikiano wa ajabu, sijawahi kuona popote, sijawahi kuona. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ushirikiano mkubwa, bila wao pia tusingeweza kufika hapa tulipofika. Ni hayo tu Baba Provinsiali, naomba ni kushukuru. Asante.
Asante sana ndugu.